Hapa mtoto analia ngwe ngwe, mwingine anapita unaongea, lakini ukiangalia hiyo hicho, ukiangalia vizuri hali hiyo wanga ni ina utukufu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitaka kukaa asema, nyinyi mimi nikiondoka msiwachane. Unaona? Msiwachane kabisa, mpendane. Hakuna mtu aliyetoka Mikindani na hakuna mtu wa kwa Punda. Hakuna mchungaji wala hakuna aliyekuja leo. Nataka mpendane. Hata Petro, naona anakosana na Petro hapa. Mstari wa 8 nasema hivi. Petro, Yesu akajibu akamwambia pole. Kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na ukifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Bwana Yesu asifiwe. Ni ishara kwamba Mkristo anayeamini Bwana hana cheo ikifika wakati wa kuhudumia mwenzake. They are all the same. Maana kama Petro angekataa, inamaanisha kwamba ile siku atabaki na wenzake, atakaa wewe anaweza beba hata juu kwa stool kama anasasa wanabebana, lakini kwa Bwana hapana. Watakaa pamoja, watahudumiana pamoja, watakula mkate moja, watakula chakula moja. Hata sisi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Nafikiri tunapokuwa na wageni tena chakula yetu itapikwa moja. Si ndio mchungaji? Tukikule kuku tukule kuku sote. Tukikunywa pilau tukule pipu sote. Bwana, tutaomba Bwana tusaidie. Si ndio wapendwa? Maana ndio Bwana anasema kwamba tena mwisho anasema, nataka kumaliza sababu ya time. Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 21 mpaka nataka kusema pale. Yeye aliye na yeye ndi okay. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda mwingine si Iskarioti akamwambia, Bwana, imekwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimpenda Mungu utashika amri zake na kuzitii. Si kama Judas Iskariot aliyemsaliti. Tena Bwana anasema ukimpenda na kumtii, yeye pamoja na Yesu atakuja ndani, atajidhihirisha kwako, tena wataweka makao ndani yako. Mungu akiweka makao ndani yake, ndugu zangu, ushapita mtihani. Utashapita mtihani. Utapata kitu ambayo inunuliwa na pesa. Utaridhika. Maana utakuwa ushafika mbinguni. Bwana tusaidie. Wakati huu Bwana atakaposulubishwa kesho, neno moja nataka kutoka nayo kwangu mimi. Siku zote nikitembea nikiwa ndani ya watu, nijue kwamba Bwana ananisoma level kwa ndani. Bwana ananisoma. Nisiwe Judas Iscariot. Tena Bwana nisaidie Nisiwe na ubaguzi nikija, watu wote wawe sawa kwangu, wanihudumie nami niwahudumie vile vile. Nimpende Bwana, aje aweke makao yake ndani yangu, niwe na uzima. Bwana anitawale, awe mfalme kwangu, nikimwita anisikie, kama vile Zaburi ilivyokuwa akisema. Niambie Bwana, Bwana nikutendee nini? Maana ulinisikia nilipokuita. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kuitwa
Na sauti yake
nitapata
Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Tutaenda kwa maombi ya watu. Mungu mwenye rehema, katika usiku huu uliosalitiwa, mwanao Yesu Kristo aliosha miguu.